Someone is praying, Lord, have your way. Oh Lord, have your way. Someone is waiting, Lord, have your way, have your way. Someone is waiting, Lord. Yahweh, and waiting, Lord, have your way. Oh Lord, have your. Somebody needs you, Lord. Have your way, have your way. Somebody needs you, Lord. Have your way, have your way. Somebody needs you, Lord. Have your way. Oh Lord, have your way, Redeemer. Have your way, have your way, have your way, Redeemer. Have your way, have your way, your way, Redeemer. Oh Lord, have your way. Someone is waiting, Lord. Have your way, have your way. Someone is waiting, Lord. Have your way, Jehovah. Someone is waiting, Lord. Have your way. Oh Lord, have your. Somebody's crying, Lord. Have your way, have your way. Somebody, have your way, Jehovah. Someone is crying, Lord. Have your way. Oh Lord, have your way. Ambia Jehova awe na njia, atengeneze njia hata wakati wa neno. Mfalme mkuu, tuko hapa tunaomba ukatutengenezee njia kupitia kwa neno. Mungu wangu, tengeneza njia, tengeneza njia Yesu, tengeneza njia Mfalme, tengeneza njia kwa yeyote analia, yeyote anakungojea, yeyote anakungojea Baba, yeyote anakuhitaji Jehova, tengeneza njia hata kupitia kwa neno lako. Ninajua neno lako ni wewe mwenyewe Mfalme, tengeneza njia, maana ninajua neno lako ni moto, ninajua neno lako ni moto. Tengeneza njia Mfalme, ukanene nasi, ukatufungue, ukatulipie, ukatuinue maana tena, ukatujenge tena, ukatufikie na njia ya kipekee Yesu. Tengeneza njia Mfalme, tengeneza njia Yesu. Naomba presence yako ikawe pamoja nasi Mfalme wakati huu, na kukaribisha na karibisha uwepo wako pia. Naomba Kristo ukanene nami, ukanihudumie na njia ya kipekee, ukanimwagie mafuta mapya. Hudumia hawa watu wako na njia ya kipekee. Fungua mitandao Mungu wangu, fungua kwa wale wananitazama kwa mitandao, hata na wao ukawatengenezee njia kupitia kwa neno lako. Nena nasi Yesu, tufungue na njia ya kipekee Baba wa mbinguni, fungua anga ya wakati huu. Naomba Kristo ukatubadilisha na ukatulipie kupitia kwa neno lako, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen, amen, amen. Nimeokoka, Kristo amelinda moyo wangu, amekuwa pamoja nami wiki mzima, nimeona akiwa upande wangu. Niko na furaha nikinena neno la Mungu mara tena, natukuza Jehova kwa kuniwezesha hata kusimama tena. Tutaenda kusikia neno la Mungu yenye message yenye tumekuwa nayo kwa muda, that is obstacles of faith, irigĩrĩria cia wĩtĩkio kana ibũkĩ cia wĩtĩkio. Na najua so far wengi wetu wameanza kujua chache, na hata leo tutaingia ndani tena tuone moja ama mbili, na tutaanza na Matthew 13:20-21.
Na Romans 4:20-21, Matthew 13:20-21, alafu tutaingia kwa Danieli, kitabu ya Danieli 3, na nitawaambia mahali tutafikisha. Huku ndani nitaongezea maandiko machache, na najua Jehova atatubariki na atatutendea mema. Ninawakaribisha nyinyi wote msikie mkiwa huru katika nyumba la Baba. Ninawapenda. Jehova wabariki na watendee mema. Na nitarudi nyuma kidogo mahali tulianza wakati tulikuwa tunajiuliza imani ni nini, na tuliona katika Romans 4:20-21, nika summarize na kusema nini. Najua kuna wengi wanajua Hebrews 11:1, tulisoma hiyo siku, lakini nitatumia hii leo. Romans 4:20-21 ni ngali kwa introduction. Romans 4:20-21 nilisummarize maandiko yenye iko katika those verses, na imani ni putting your trust in God and having confidence that he will fulfill his promises. Imani ni kuweka tumaini lako kwa Mungu na kuwa na usujaa kwamba atatimiza kenye amekuahidi. Wĩtĩkio nĩ kũiga mwĩhoko waku kwĩ Ngai na kũgĩa na ũcamba atĩ ũndũ ũrĩa akwĩrĩire nĩ agakinyanĩria kana nĩ egũkinyanĩria. Ũcio nĩguo ndĩreta wĩtĩkio. It is putting your trust in God and having confidence that he will fulfill his promises. Ni kwa nini Jehova ametuleta pamoja ili tuweze kuona maandiko yenye nimetaja ama tujue another obstacle siku ya leo? Kwa sababu wengi wetu hawajui the obstacles zenye ziko katika imani, mambo ya imani. Na kwa hivyo zinapokuja wanaanguka, wanarudi nyuma, wanashindwa na kuingia kanisani. Na wengi wetu hawajui kama shetani huwa anaomba ruhusa tujaribu na kenye tumesikia na kenye tunajua. Hiyo ndio shida yenye tuko nayo kubwa siku ya leo. Na kwa sababu ni nyingi pamoja na yenye nimetaja, basi tutaenda moja kwa moja tuone solution ya shida yenye tuko nayo siku ya leo. Tulianza na kusikia pale mwanzo nikianza na Romans 4:20-21, imani ni putting your trust in God and having confidence that he will fulfill his promise. Ni kuiga mwihoko waku kwĩ Ngai na ucamba, uigite mwihoko ucio waku na ucamba mwingi na umiriru mwingi ati Ngai undu uria niĩ njũĩ, uria njĩtĩkĩtie, uria njĩrĩire nĩ egũkinyanĩria. Ũcio nĩguo wĩtĩkio rĩu. Ũgekara ũmĩrĩtie wĩtĩkio waku hau, ũndũ ũrĩa ũĩ, ũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩ egũkinyanĩria. Ndĩngiuma thĩinĩ waguo, ngũtũra njĩtĩkĩtie ona kwĩna maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Aingĩ aitũ nĩ twĩ maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Kama sasa tunaamini ya kwamba kuna Mungu, tunaamini kuna Yesu, tunaamini ya kwamba tukitoka hapa duniani kuna kwenye tutaenda kuishi na Yesu milele. Tumeamini mambo mingi, na kwa hivyo tumeweka tumaini letu pale na tuko na usujaa na tunajua ya kwamba yale tumeamini Kristo atayatimiza. Na kwa hivyo tutaenda moja kwa moja kwa maandiko, maana tunajua hiyo ndio yenye inatuongoza leo. It is putting our trust in him. Tukiwa na usujaa mwingi kwamba atatimiza Mungu wetu, tutaenda moja kwa moja kwa maandiko yenye sikutanja, machache yenye sikutanja, alafu tuingie kwa yenye nilitanja. Tutaenda moja kwa moja kwa Matthew, kwa Zaburi 125 1 to 5. Nitawaambia ni kwa nini nimeingia kwa hiyo na sikuitanja. Zaburi 125 1 to 5.
Zaburi 125 1 hadi 5. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu Haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotofu. Ee Bwana, uwatendee mema walio wema na walio wanyoofu wa mioyo. Bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli.
Arĩa mehokete Mwathani mahana kĩrĩma gĩa Sayuni kĩrĩa gĩtangĩenyenyeka ona atĩa, gĩgũtũũra kĩhandĩte nginya tene na tene. O ta ũrĩa irĩma ithiũrũrũkĩirie Jerusalemu, noguo Mwathani athiũrũrũkĩirie andũ ake rĩu nginya tene na tene. Kwa nini nimeenda kwa Zaburi 125? Kumbuka tumeanza kusikia imani is putting your trust in God, ni kuweka tumaini lako kwa Mungu. Na nami nimerudi kwa Zaburi kusema ya kwamba hao sasa wameweka tumaini lao kwa Mungu, wako kama nini? Kama mlima. Hawezi wakatingizwa na lolote, wako kama mlima. Ikiwa wewe umeweka tumaini lako kwa Mungu, umekaa kama mlima, ndũngĩenyenyeka. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkwenyenyia. Sasa ninataka tuamini hivyo na tumenye o ta ũrĩa irĩma ithiũrũrũkĩirie Jerusalemu, ũguo nĩguo Mwathani athiũrũrũkĩirie andũ ake rĩu nginya tene na tene. Wale ambaye tumeweka tumaini letu kwa Mungu, tumezungukwa ama tumezingirwa na Mungu kama vile milima imezingira Jerusalemu. Kwa hivyo ni vyema tujue hivyo, kando na kando tuko na cover kutoka juu mbinguni. Kwa hivyo sisi si watu wa kuwa na hofu, wa kuwa na uliza ni nini itatendeka kesho ama fulani ataniroga. Tuko pale tukiwa na ujasiri na tumeweka tumaini letu kwa Mungu kwamba kenye aliahidi Mungu atatimiza. Tukiria arigicĩrie na kindu kiu ni kirigicĩrie na nikige wega ni Ngai. Basi ningependa na hayo machache sasa tumeona, tuingie kwa Matthew 13, tuweze kuingia kwa maandiko yenye ni ya leo. Matthew 13:20 to 21. Sisi sote tumejua na tunajua hayo maandiko, lakini wacha tuyasome tena. Matthew 13, Matthew 13 20 21. Nacio mbegũ iria ciagũire mahiga-inĩ ihana ta andũ arĩa maiguaga ũhoro na o rĩmwe makawamũkĩra na gĩkeno, no matiũnyitaga hĩndĩ ndaya nĩ ũndũ ndũkoragwo ũrũmĩte thĩinĩ wao. Na ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa mathĩnio kana naomba usomee na hiyo Kikuyu, na hĩndĩ ĩrĩa mathĩnio kana manyarirwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio maũtirĩkaga o narua.
Mathayo 13, Mathayo 13, 20 kinya 21. Na ũrĩa wahurirwo rũnyanjara-inĩ nĩwe ũrĩa ũiguaga ũhoro na akaũgwata o rĩmwe na gĩkeno, nake ndarĩ mĩri thĩinĩ wake, no gũikara aikaraga kahinda, na rĩrĩ, kwagĩa thĩna kana kĩnyarirano nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, o rĩmwe akahĩngithio.
Tusomee na Kiswahili sasa.
Mathayo 13:20 hadi 21. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa.
Huyu ni mtu mmoja ama wawili, kulingana na venye tulisikia kwamba mkulima alitokea na mbegu na zilianguka in different places. Huyu sasa tunasikia ni mwingine. Wa kwanza tulisikia ni mwenye hakuelewa neno. Huyu ni mwenye hana mizizi ya hilo neno. Yani kiugo kiu ti kirumu piu thĩinĩ wake. Ni akĩigua nĩ sawa, ni oiga ameni, Nĩ oiga ta gĩkĩ kĩthiũrũrũkĩtie Jerusalemu, ta ũrĩa Jehova atũthiũrũrũkĩirie, ta ũrĩa irĩma ithiũrũrũkĩirie Jerusalemu, ũguo nĩguo atũthiũrũrũkĩirie. Na auge ameni, na auge na hinya mũno, na auge ndĩngĩenyenyeka. Lakini kiugo kĩu kĩngĩkorwo gĩtĩna mĩri thĩinĩ wakĩo, rĩrĩa magerio moka ma mũthemba ta ũcio rĩu wa kiugo kĩu wĩiguĩte na ũkĩũĩ mũno, mũndũ ũcio ũkagĩtirĩkaga. Nasema ya kwamba tunaambiwa mambo ya neno la Mungu kwenye linaanguka in different people. Na hapa kwa hizi verses 20 na 21 ni kwa mwenye anasikia neno, anaipokea kwa furaha. Hii neno haina, na ikiwa haina mizizi ndani yake, ama bado the word is not rooted in him, majaribu ya kinja yenye iko kama hiyo neno, huyu mtu anaachilia hayo mambo na anaachana nayo na anaanguka. Hiyo ndiyo shida kubwa yenye tuko nayo. Jehova atusaidie siku ya leo, na tutaendelea kusoma mengi yenye inaweza kufanya neno la Mungu liwe na mizizi ndani yetu. Basi tutaenda sasa kwa wana wa Israeli, maana hapa kuna shida. Hapa kuna shida. Obstacle kubwa ikiwa ni kwamba wewe ambaye unasikia neno, hiyo neno haina mizizi. Hiyo ndio obstacle kubwa. Ati kiugo kiu kĩngĩkorwo gĩtĩna mĩri mĩiganu, mĩri mĩrũmu, wagerio nĩkĩo o kĩu the same same word, mũndũ nĩ kũgwagwaga, agatiganĩria, akaremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Ona akiugaga I trust in God in this area, unajikuta ya kwamba umeshindwa na umelemewa na umelemewa, maana neno haina mizizi ndani yako. Tutasoma sasa na wana wa Israeli, tujue sasa vile neno la Mungu liliwekwa misingi ndani yao. Neno la Mungu ili likaweze kufikia na likaweze kusimamisha akina Danieli na wale wengine, liliwekwa misingi ndani yao aje. Maana shida yenye tuko nayo kubwa ni kwamba neno yenye tunasikia every now and then haina mizizi. Liliwekwa aje. Na maana sina time ya kurudia, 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 kurudia. Sina time mingi ya kurudia. Kwa wale ambayo wanajua, ninajua wataweza kurudia sana zaidi, watasoma kwa Deuteronomy, watajisomea Deuteronomy gucokereria maathani 5, 6, those are chapters, chapter 5, chapter 6, na tena kuna Exodus 20, 3 to 6. Maandiko yenye ilifanya akina Danieli, Shadraka na Meshaki yenye tutasoma juu yao, yenye iliwafanya wawe na mizizi kabisa na wakasimama na Mungu mmoja mwenye anajua ndio gani, kwamba wakati walitoka Misri, hao watu walikombolewa kutoka kwa Misri, walipewa 10 commandments. Walipewa 10 commandments, na Musa akaenda kwa mlima akachukua 10 commandments kwa Mungu, na tunajua yote, na tunaambia na maandiko ya kwamba ati meritwo macuragia ibengere-inĩ, magacuragia ngoro-inĩ ciao, magacuragia mĩrango-inĩ, magacuragia kũndũ guothe magĩthiĩ. The 10 Commandments were all over. Na nilikumbuka kuna kanisa iko hapa Kerugoya yenye sitataja ni kanisa gani. One time nilienda kutafuta vile nitasoma theology, na hapo ndipo nilipata njia. Ukiingia tu Kerugoya, ninaona hata kabla hujaingia kwa kanisa, a distance from kama vile kibao yetu iko, utaona those 10 commandments. They are directed to the church moja kwa moja. Sasa hao watu waliwekwa misingi, mizizi ya neno hii ya 10 commandment yanje, kwamba neno la hizo 10 commandments zilikuwa zinahangiwa kwa nyumba, kwa kitanda, kwa kifua, kwa milango, kila mahali. Na tena walikuwa naambiwa na wakae wakiirudia, ndukoragane, ndukaiye, hayo yote sasa, ndukatharie, ndukahoe ngai ungitiganie. Tunayajua iko somewhere pale nyuma. Ni nini ilifanya hiyo neno sasa, neno hiyo ya 10 commandment iwe na mizizi ndani yao? Kwa sababu walitrainiwa Walikuwa nakaa wakirudia nginya igitonya thĩinĩ wao, igitonya thĩinĩ wao. Hata wakati nilikuwa ninasoma na wasomi wenye tuko nao wengi wao, ili waweze kushika jambo na ikae ndani wao na waikumbuke wakati wa mitihani, ni wanakaa wakirudia, wanakaa wakirudia, wanakaa wakimeditate, wanakaa wakimeditate. Wana wa Israeli walifanyiwa hivyo mpaka ungewauliza mmoja na huko nje Ten Commandment fulani inasema nini, utasikia akisema usiibe, usizini, usiue na mengine kama hayo. Iko pale nyuma tunajua yote. So ni riu kiria giatumire magie na mĩri na kiria kingituma tugie na mĩri kiugo-inĩ kĩa Ngai ona ithuĩ nĩ gwĩkara tũgĩgĩcokagĩra. Hiyo ni moja. Gwĩkara tũgĩkĩthomaga, gwĩkara tũgĩkĩthoma, tũgĩgĩcokagira. Kuna watu walikuwa naitwa Ambeleas. Hao watu wakihubiriwa after the preaching walikuwa narudi kuona na apostles walikuwa nasema nini? Alikuwa anasema Matthew, wanairudia, wanairudia, wanairudia. Na kurudia si issue. Kurudia si issue, kusikia si issue, kuelewa si issue, sa kutenda. Ibauri nibo bamenyekaga mundu uyu kweli witiki wake ni murimu. Jina la Yesu lipewe sifa. Na maana they were trained, magitrainwo, magitrainwo, magitrainwo nginya igikara thiini wao, maciugaga ta rwimbo ona ũkĩthi kwĩhia ũkaririkana na ndĩrerwo ndikaiye, ndathomithirio ndikaiye. Niki? Kwa nini walipewa hizi sheria zote? Ili kwenye wanaenda, unajua kwenye walikuwa waende sasa Canaan, huko wangekuta mambo kama hayo. Kuabudu sanamu ilikuwa ni obvious, ndio hawakuwa wanajua huyu Mungu wa Ibrahimu. So walifunzwa kitambo ili wakiingia kule wasikae kama wao, ili imani yao isianguke. Walifunzwa, wakatuliniwa, na walikuwa naambiwa ya kwamba wana practice, wanarudia wakikutana kila mara, ta ũrĩa tugaga the grace of our Lord Jesus Christ kila mara. Na sisi tunastahili kufanya nini? Kabla sijaingia kwa Danieli, ili tujue ni kwa nini Danieli akina Shadraka, Meshaki na Abednego walisimama. Na ithuĩ nĩ tũgũaga, ithuĩ tũgũaga tu nũndũ kiugo gĩtĩna mĩri. Wacha tusome Proverbs 2 22:6. Njugire nĩ nguma nja nĩngũcoka kũthiĩ kwĩ Danieli. Danieli najua tunamjua zaidi. Proverbs 22:6. Keti, unatusomea ama nisome? Na Kiswahili kindly.
Asante. 22, Mithali 22 mstari wa 6. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Sijui kama uko na Kikuyu hii ingine isipokuwa hii yenye niko nayo, na mimi nitafute version ya Kiingereza kidogo. 22 22 verse 6.
Thimo 22:6. Menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩra, na nde hingo akoimayo ona akũra.
Train up a child in the way he should go, teaching him to seek God's wisdom and will for his ability and talent. Even when he is old, he will not depart from it. Ninataka kuonyesha watu vile tunastahili kuwa na mizizi ndani ya neno la Mungu, maana watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Ati turerwo tuthomithie ciana, ni guthomithia ciana njira cia Ngai, ona ciakũra itikoima ũhoro-inĩ ũcio. Venye mnaona mimi nikiwahubiria, nikiwa mdogo sana tulikuwa tunaenda na baba yangu Sunday school, na tulikuwa tunapigwa, ukikataa kuenda Sunday school na chapo mpaka ndugu yetu mkubwa akaanza kuuliza baba yangu, kwani watoto wamekuwa ndege kwamba wanapigwa kila asubuhi ili waende Sunday school? Naye alikataa kuenda, naye hakumalizia vizuri.
Vile nilitrainiwa sasa kujuana na mambo ya Mungu, ndio unaona hata nikiwa venye niko. Na sisi, maana sisi ni watoto wa Mungu. Naomba tafadhali tukubali neno la Mungu.
Amen.
Nitwitikire kuthomithio kiugo kianga ciama ti njũru, si hata nimewaombea hapa saa hii tu, si mbaya, ninapenda sana, na hiyo inatuonyesha kwamba Mungu ako upande wetu.
Kĩa Ngai.
Miracles, deliverance, prophecies zinatu encourage kutuonyesha kwamba Mungu ako upande wetu, ako kati yetu, na tunafurahia by the way. Lakini ni nini inaweza kusimamisha hiyo yote? Ona ciama icio ni neno la Mungu. Kwa hivyo maana sisi ni watoto wa Mungu, tukubali kufunzwa neno la Mungu na kufunzwa mara nyingi. Kufunzwa mara nyingi. Na wewe mwenyewe, hata wewe mwenyewe ningeomba ujizoeze kukula neno la Mungu, kusoma neno la Mungu, na si kusoma peke yake, si kufunzwa peke yake, ni kufunzwa na kufanya kulingana na venye umefunzwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tunaambiwa hata wale ambaye tafadhali wako na watoto, mimi ninaona hapa tunafunza watoto 6, 5, na wewe unakuja na mtoto kanisa. Ujue saa hii kenye ninafunza si ya watoto. Katwikire ciana kiugo kiu, kiu gia Sunday school kiu. Ndirakwira ona makura matikoima nja ya Ngai. Kwa hivyo niletewe watoto wengi. Walimu tuletewe watoto wengi. Ikiwa wewe uko na mtoto nyumbani, tafadhali tunaanza Sunday school saa 3 dakika 30, maana tunajua concentration ya mtoto, tunamaliza kusoma. Hata ikiwa tutaimba, sometimes huwa ikiwa walimu wamechelewa, nikiingia huko ninaangalia their age, nina mix, najaribu kumix, hata ninaleta mafunzo kupitia kwa wimbo. Ninawafunza Adamu na Eve wali na kwamba ujue hiyo ni neno. Adamu na Eve walitenda. Unasikia tukirudia na wao na huko. Ninaiweka ndani yao, naiweka ndani yao. Na nikiorona ciana nyingi muno tutairetaga kanitha-inĩ, ciathi na kũu nja itibotaga gwikara wega. Tuiringĩrĩriei. Jina la Yesu lipewe sifa. Na maana sisi basi nimetoka kwa hao watoto sasa, hiyo ni yako. Mimi wacha nilete wangu katika nyumba la Bwana. Maana sisi sote pamoja nami ni watoto wa Mungu. Naomba tukubali mafunzo. Nikienda 1 hour usiboeke. Ama uulize mimi nilikuwa nimekuja kuombewa. Hapana, mahubiri namba. Jina la Yesu lipewe sifa. Hao wana wa Israeli walifunzwa mambo ya Ten Commandment. Nginya makamacuragia kuria mirango-inĩ. Magacuragia gũkũ kĩthũri. Magacuragia nginya bedroom. Macemania makamba kũmacokera. Until when? Tiga tuone rĩu andũ acio marĩre kiugo na njĩra ĩyo wathire atĩa? Danieli. Danieli 3. Ujue kenye tunaangalia leo, anausta kwenye tunaangalia leo ni kwa ni yenye nimeandika not rooted in the word. Kukosa mizizi ndani ya ne? Ni kwaga mĩri kũrikĩra kiugo-inĩ, gwĩkara ta kiugo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ndiramwĩra ciama nĩ igathira, morathi nĩ magathira, deliverance nĩ igathira, lakini neno la Mungu litaishi milele. Maana neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Na unajua hata saa hii nina prophesy kupitia kwa neno. Wacha tuone mambo ya Danieli pale ili tuweze kuelewa maandiko vizuri na tujue umuhimu wa kuwa na mizizi ndani ya neno. Kumbuka hao watu walitoka Misri. Mungu akaona hao watu wakifika Kanaani vyenye walivyo watanisahau. So wakawekewa sheria. Wakaanza kutrainiwa kila wakati. Tutaona Musa in Deuteronomy chapter 5, chapter 6 akiwaambia maana yake. Maana mnaenda kule na kule watu wanaabudu sanamu. Msimiti na wao. Kila mara kenye kitawasaidia ni kwamba mnarudia haya mambo, mnafanya haya mambo, that is the Ten Commandment. Wacha tuone sasa ni nini ilitokea kwa hawa wenye walitoka Canaan na wakaenda Babylon. Daniel.
Twende Danieli Kate 3.
Danieli 3. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamili na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo maamili na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, "Enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamuliwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na somali na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na somali na namna zote za ngoma, watu wote wa mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashitaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia Nebukadneza, "E mfalme, uishi milele. Wewe, e mfalme, ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na somali na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, "Enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyosimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na somali na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msipoisujudia, mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono yangu. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu hata neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wake, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako, wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu, na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali, na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukaua wale watu waliposhika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, Je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi ninaona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa Mungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamini na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya mili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini. Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa mili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego Katika wilaya ya Babeli.
Sitaweza kurudia na Kikuyu, ninajua tunajua hii hadithi. Kwa hivyo nitaenda mbio kwa mbio kwa message yetu. Tulianza kusikia kwamba ikiwa uko na neno la Mungu liko na mizizi ndani yako, basi hata majaribu yakija ya kenye umeamini utatokea ukiwa mshindi. Lakini ikiwa neno la Mungu haina mizizi ndani yako, majaribu yakiletwa kulingana na kenye umeamini, unaanguka, unaachilia ama unaachana nayo ama unashindwa. Wacha tufunzwe na Danieli. Tulisikia katika Exodus 20 20 3-6 kwamba walipewa amri zile 10, na kunayo inasema ya kwamba msiabudu sanamu ya kusongwa, msiabudu, msiinamie. Pale katika Exodus 23:6, usiabudu sanamu, usisonge sanamu, usitengeneze sanamu na usiabudu ama usiinamie. Na wakafunzwa na wakaamini na ikawa ndani yao na huko ikawa na mizizi. So ikafika wakati sasa mafunzo ikaisha. Unajua hii huwezi ukakaa kila mara unaambiwa unaambiwa. Kuna wakati akina Keti walimu wanafunza na kuna wakati wa mitihani. Sijui kama Keti si ni kweli Keti? Kuna wakati wa kwenda through the syllabus na kuna wakati wa, najua wengi wetu wamekuwa na mitihani hapa. Tunajibu tafadhali. Kuna wakati wa kwenda through the syllabus of obstacles of faith na kuna wakati wa kuletewa nini?
Mtihani.
Sasa hao wakafunzwa mambo ya the Ten Commandments na wakakaa miaka mingi ikiwa ndani, ikiwa ndani, wakapelekwa kwa trials, maana walienda Canaan, wakaletewa mitihani huko Canaan, na ninajua wengi wao walipita, wengine wakaanguka. Of course, kwa darasa lazima kuwe na wenye watapita na wenye wataanguka. Ikafika mahali sasa wakaanguka ile ya kuombee, hii ya kuabudu sanamu kule Canaan, mpaka Jehova kakasirika, wakatekwa nyara, wakaenda Babylon. Sasa wakiwa Babylon si ati walikaa vizuri. Maisha pale haikuwa ya kupendeza. Wakiwa Babylon, wachache wenye walienda, mfalme akasema achaguliwe vijana wachache kwa hekima, handsome, wako na wisdom, wenye wamesoma. Kenye alisema pale, kukachaguliwa Daniel, Shadrach, Meshaki na Abednego. Na wakapendeza mfalme. Wakaambiwa tena watapatiwa training nyingine. Kwa hivyo masomo ni ya muhimu. Wakapewa training nyingine ya huko sasa Babylon miaka 3. Wakakaa under the training miaka 3, wakionyeshwa chakula ni hii, kuongea na lugha hii, mtu akiwa administrator juu walikuwa wakae na mfalme kwa mfalme Nebukadneza, utakaa naye anje, unakula chakula hii, unafaa. Yote ilikuwa ni mafunzo kule Babiloni. Kumbuka kuna yale mafunzo ya pale mwanzo ya mama, kuna yale ya kwao, kuna yale ya Ten Commandment pia wako nayo, wamewekelewa mafunzo ingine pia. Wamekana miaka mingi na hii mafunzo ya Ten Commandment, na wako kwa in a foreign land. So wakiwa pale, chapter 2, mfalme Nebukadneza akaota ndoto. Kumbuka wako among the wise people, wale ambao wanaweza kutafsiri ndoto, wale wanaweza kunena neno mfalme asikie. Chapter 2 ya Danieli, mfalme akaota ndoto na wakaletewa mtihani. Mtihani ilikuwa mbaya zaidi, ni kwamba the wise men, warogi, wachawi na wote wote wakaitwa wamwambie ndoto na watafsiri. Biblia ingine ya Kiingereza ilikuwa inasema ya kwamba mfalme alisahau ndoto, aliota na akasahau. Nasema si Biblia zote, kunayo nilisoma ilikuwa inasema hivyo. Aliota ndoto na akasahau, na akaita wote wamwambie ndoto na watafsiri. Wote warogi, wachawi wakashindwa. Wakiwa karibu wauawe wote wote kabisa.
Hii jambo ikamfikia Danieli, ikafikia kina Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego. Danieli akaomba ruhusa wapatiwe muda waombe ili Jehova anene na wao. Na wakaungana wakiwa the four of them, Shadraka, Meshaki, Abednego na Danieli, wakaomba. Usiku moja Mungu akafunulie Danieli ile ndoto na tafsiri. Si hao wengine waliomba ni sawa, walishiriki pamoja na nafurahia, na akamfunulia. So akaomba ruhusa aende akaambie mfalme. Mfalme akaambiwa ndoto yote, akafurahi sana na akapromote Danieli. Naye Danieli wakati alipokea promotion akarequest mfalme, naomba ndugu zangu hao watatu hata na wao wape cheo. Na mfalme akakubali. So wote the four of them sasa wakawa wako mahali in a foreign land. Kuria Babyloni magikorwo riu mena tuti, that is mena tuti. Might be they were ministers rĩrĩa kwarĩ na ministers ona ta gũkũ arĩa tũkoragwo nao. Mena kũndũ in the province ni andũ marathana. So wakiwa pale sasa, kumbuka ni wageni na wamepewa position, si kwamba hao wengine wanafurahia. Wakiwa na hiyo success, na ninataka kuongea na mtu ambaye amekaa vizuri na Jehova, anajua maandiko, ako na mizizi ya maandiko. Na lakini one time akapata success iliyo juu sana. Nasema success iliyo juu sana. After that mitihani ikaanza kuletwa. Maana ni mingi. After success sometimes mitihani inaletwa. Na tujue hivyo, hata wale tunachaguliwa kama Kate mwenye aliingia kwa position fulani juzi, anaweza akawa kuna mitihani saa hii anapitia. Maana hiyo ni success alipokea. Wengi wetu tunapopata success, after the success kuna kunja mitihani. Tunajaribiwa na kenye tunajua, na kenye tumeamini, na kenye tumesoma. Jina la Yesu lipewe sifa. So ikawa ni wakati wa kina Danieli sasa, ikawa ni wakati wao. This time Danieli hakuweko. Ilikuwa ni mitihani ya wale watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Mitihani ilikuja si ya masomo yenye walisoma huko Babylon, ni masomo yenye walisoma wakiwa 40 years, 30 years, 20 years. Na ndio maana unasikia nikisema tutrain nani? Mtoto. Jina la Yesu lipewe sifa. Hao walikuwa na good training, walifunzwa na Musa. Musa ndiye alikuwa mwalimu wao. Mambo ya nini? The Ten Commandments. So wakati walienda in the foreign land, wakatestiwa na kenye walifunzwa wakiwa young. Ndio gani sasa? Chapter 3. Kwamba mfalme akatengeneza sanamu. Kiria kikai, gikai, sanamu ni gikai. Gikai gĩa kũthatha thagio. Uririkanie andũ aya me bũrũri wa ũgeni, na Ngai wao nĩ Ngai wa Isaka, Ngai wĩ muoyo, Ngai wĩ wĩiru. Ngai atangienda kuigananua na Ngai ũngĩ, hata ikiwa they are in a foreign land. Sasa tunawaona wakitufunza siku ya leo umuhimu wa kuwa na mizizi ndani ya neno. Jina la Yesu lipewe sifa. So akaletewa mitihani. Mitihani ujue ilikuwa ni ngafu, ati kama ile ya kina Keti inasemekana ati tugena mindi tamu. Ati kwina end of the term, kwina mindi tamu, anga sono, anga whatever, end of the year. Si kama hiyo. Ama ingine yenye Jehova anaenda nasi ni wakati wa mitihani wa hiki na kile kingine. Kuna ingine inakuja tu. So ikatokea wakiwa wamefurahia sana, they are promoted in a foreign land, wako na position. Kukanja mtihani. Mfalme akatengeneza sanamu, na sanamu yenyewe ilikuwa na sheria zake, kwamba utakaposikia ngoma ya aina yote ile ilitajwa, sitatanja akina wote, akina wote, akina wote, ngoma ya aina yote ile utainama uabudu hiyo sanamu, hata ikiwa wewe ni nani. Sasa hapa pako na shida. Turudi tena kwa Exodus kiti tuone kama hawa watu wataanguka. Exodus 20:3-6 kuria mathomithagio riu. Training yao yari Exodus 20:3 to 6. Exodus ni thama ni undu wa andu aria marathoma Gikuyu.
Matũrĩinagwo atĩa? Danieli matũrĩinĩte, Asandraka matũrĩinagwo atĩa? 3 to 6. Training yao yarĩ ĩrĩkũ mũno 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 mũno? Ndũkathathaiye ngai ĩngĩ tiga niĩ, ndũkathondekere mĩhianano ya kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kũrĩa igũrũ kana kĩrĩ gũkũ thĩ kana kĩrĩa kĩ maĩ-inĩ me rungu rwa thĩ. Ndũkanainamĩrĩre hapo, ndũkanainamĩrĩre mũhianano wothe ona kana ũthathaiye, nĩ amu niĩ Mwathani Ngai waku ndĩ Ngai ũtendete kũigananio na ngai ĩngĩ. Utanisomea hata hiyo na Kikuyu. Nĩherithagia arĩa mathũire ona ciana ciao o nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Na ningĩ nĩ njuagĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Tusomee na hiyo Kikuyu hiyo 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 ingine ni Ten Commandments. Tumechagua tu hiyo hizo verses ndogo. Kikuyu yenye ni ngumu na naitanga Kikuyu ngumu. Hii nimesoma ni ya Good News. Thama ni ibuku rĩa kerĩ kuma kĩrĩa?
Thama 23 Kinya 6.
Nginya 6.
Ndũkagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre. Nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe kinya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra tha andũ ngiri na ngiri o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa.
Aha, walikuwa nafunzwa hivyo kila wakati. Walikuwa hata wanahangi hayo maandiko hapa kwa kifua, wanaweka kwa bend, wanaweka kwa milango, ilikuwa inahangiwa hata kwa madirisha, hata kwa gate. Wakikutana tu kwa hema mahali fulani, wanasomewa hiyo. So ikawa na misisi ndani yao. Ciugo ici rĩu ici cia Ten Commandments, maathani 10 ma Ngai, ikĩgĩa mĩri. Atĩ ona mathi bũrũri ũrĩa matoĩkaine, mĩri ĩyo yarĩ o kuo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Sijui vile neno la Mungu liko ndani yako wewe. Na tunafunzwa leo. Tatiga iturorie tulete ikio tuachane na hawa Shadraka na Meshaki walikufa, ni wewe uko sasa. Neno la Mungu likoanje ndani yako? Na ujue kenye unasikia kila siku, hata ikiwa ni kwa redio na mhubiri yote, hata kenye nafunza hapa, kuna siku kinaletewa mtihani. Itondo ukiri muthomithie. Nyina ndorothi mundu athoma no nginya areterwo kigera? Yani no nginya upende usipende. Lazima, na ninajua wengi wenyu hapa wako kwa mitihani. Mimi ninajua hivyo. Angi ni igeranio, angi ni magerio, na nginya ngamekera hinya ndimere ni Mwathani oigite ndugetigire magerio, amu maria mothe caitani arĩreaga nĩ mageretio andũ aingĩ na makahotana. We nĩ arĩkuonagia ũrĩa ũrĩhota caitani. Nĩ Mwathani oigĩte ndũgetigĩre magerio, amu marĩa mothe caitani arĩrehaga nĩ mageretio andũ aingĩ na makahotana, amu we nĩ arĩkuonagia ũrĩa ũrĩhota caitani. Basi tuko pale sasa na Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa kwa cheo zao. Imagikenerera, makenerete biũ. He, mani nĩ tũrarathimirwo we, tũraririkanirwo bũrũri-inĩ wa ũgeni. Mtihani ndiye huyo pa. Sanamu ndio hiyo ikatengenezwa kubwa, iko na sheria zake. Sheria ni kwamba utakaposikia ngoma uiname uiabudu. Riu nĩ gũthathaiya mũhianano ũcio, gũthathaiya kĩu nĩkĩo kĩgeranio kĩrĩa kĩarĩ gĩa Shadraka, Meshaki na Abednego after the success. Walifanya nini? Ndio wanatufunza siku ya leo bata wa gũkorwo kiugo kĩa Ngai kĩna mĩri thĩinĩ waku. Thomithiai mwana njĩra cia Ngai, ona akũra, ona mũngĩtigana nake ndakoima kuo.
Nĩ tondu mbegũ ya Ngai ndiũraga, mbegũ ya Ngai ndĩngĩũma. Jina la Yesu lipewe sifa. Na nasema ndio maana niko hapa ninawahubiria siku ya leo. Nilifunzwa kuenda Sunday school na baba yangu. Ngĩkĩrwo ũhoro ũyũ, ngĩkĩrwo ũhoro ũyũ, nginya Jehova akĩthura ndĩwaragie. Jina la Yesu lipewe sifa. Na huwa ninafurahia sana na niko na furaha sana nikihubiri neno la Mungu, maana iko ndani yangu. Si kwamba ninakope huko, iko ndani yangu. So ni hata mimi nawafunza muhimu ya kuwa na neno la Mungu. Ninajua hapa tunafanya deliverance, tunaombea healing, tuko na prophecies, lakini sio nigathira. Kiugo kia Ngai nikio gigatura. Jina la Yesu lipewe sifa. Angalia Shadraka, Meshaki na Abednego wako peke yao Babylon. Mtihani ume? Ni nini itawaokoa? Ni kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro. Gĩtĩkĩraga e muoyo na kĩarega thiĩ kwa ngoma. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro. Kamũraina na guoya nĩkĩ kamũtena kĩo ngoro? Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeya na kĩnyarirĩko kũu nĩ kũigacemania. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩraga e muoyo na kĩarega thiĩ kwa ngoma. Kuna wakati utakuwa peke yako, hatutakuwa na wewe. Mtihani wa obstacles of faith iletwe. Umeamini nini? Kile yenye umeamini ya kwamba nimeamini Mungu, hata nikipitia mambo magani nitakuwa mshindi, nitakaa na righteousness. Wacha iletwe. Iletwe. Ikiwa haina mizizi unaanguka. Mizizi ni ũndũ ũcio gũtonya thĩinĩ, unaumeza, unakaa hiyo neno, una practice hiyo neno. Jina la Yesu lipewe sifa. Shadraka na Meshaki wakaletwa mtihani na ikawa hivyo. Ikafika mahali sasa wakaonekana na watu wa huko, na mimi ninaona ni wivu na demons after success zikisangilia. Mtihani kanja na wao, maana mafunzo ilikuwa ndani na ilikuwa na mizizi, hawakuabudu sanamu. No menye ni muthamaki urauga kari muthako wi bau. Ta buria tureretwo ati riu tubinge makanitha, si ni kama hivyo sasa? Mfalme sasa ndiye huyu amesema kila mtu atakaposikia ngoma wote, hata nani ona aria mavoyaga Ngai ucio wa iguru maina. Sasa ikawa ni mtihani kwa Shadrach, Meshach and Abednego. Ninajua wengi wetu hapa wamejaribiwa na mambo yenye wameamini, maundu maria moĩ, maria metikitie, niu ndingibenania, ukaumira kaundu tu ukabenania. Jina la Yesu lipewe sifa. Nĩ tondu kiugo kiu kia kwaria ũhoro wa ma gĩtĩna mĩri thĩinĩ wa Eni. Jehova tusaidie. Unaona kenye ninaangalia, nafanya mikono hivi ndio ninafanya kama mizizi. Basi Shadraka na Meshaki na Abednego wakaripotiwa kwa mfalme. Si mfalme ulisema kila mtu atakaposikia ngoma ainamie na abudu hii sanamu yako. Lakini kuna Wayahudi fulani na wakatanjwa, hawa washughuliki, hawa inami. Mfalme akiwa ametoa sheria, wakaitwa. Ni kweli. Ni kweli. Na kujue they were promoted by him. Mabe kibetwo cheo niwe ni wamanenehetie. Acoke aigua tu ati matirathikira watho wake na tena ti ya kũu ati nĩguo Shadraka, Meshaki na Abednego makiuga atiriri na Gikuyu na hii Kikuyu yangu. Sasa nirudi kwa Kikuyu yangu, ni rahisi kidogo, niko karibu kumaliza kaidire. Usichoke. Ninakufunza yenye itakusaidia hata tukiachana, hata ukienda mbali utasaidika. Macokirie atia Shadraka, Meshaki na Abednego macokirie Na atĩ na tondu mũthamaki nĩ athanĩte atĩ mwaki. Wacha nirudi nyuma kidogo. Rĩrĩa moririo kana nĩguo, nao Sadraka na Meshaki na Abednego magĩcokeria mũthamaki atĩrĩ, mũthamaki witũ, ũhoro ũcio tũtikwĩyarĩrĩria. Kuna haja ya kujitetea, usinde hata ukibishana na mtu na maana unajua mimi nilifunzwa nisiwahi abudu ama inamia sanamu. Ndio ndo ũngĩ kana nĩ mũthamaki ũraria kana no waria ũguo nĩguo njo ĩni tũtingĩarĩrĩria. Ngai witũ ũrĩa tũtungatagĩra no ahote gũtũhonokia kuma icua-inĩ rĩa mwaki ona kuma moko-inĩ maku we mũthamaki witũ. No ona angĩaga gũtũhonokia rĩ, menya atĩ ithuĩ tũtigũtungatĩra ngai ciaku ona kana tũinamĩrĩre mũhianano wa thahabu ũrĩa ũrũgamĩtie. Hiyo neno ilikuwa ndani yao. Walikuwa nafunzwa wakiambiwa hivi, mtakapotii hizi sheria Mungu atakuwa pamoja nanyi, Mungu atawalinda na atafanya mprosper. Uguo niguo meragwo atĩ Ngai nĩ akamumenyerera na kũrĩa mũrathiĩ. Mwamenyerera maathani aya, mwathĩkĩra maathani aya, Ngai akamumenyerera, amũiguĩre tha, amũgitĩre, atũme mũthereme. Soma maandiko vizuri usikie. So wao walijua twĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, twamenyerera maandĩko aya, maathani marĩa twaiguire, marĩa twamenyire kuma kĩambĩrĩria, ona gũkũ ũgeni-inĩ nĩ tũgũtherema. Na juu sasa neno hiyo ya yenye walisoma kwa Exodus, yenye walifunzwa kwa Exodus 20:3-6 ilikuwa ndani yao, ilikuwa na mizizi. Walikuwa na maneno ya ujasiri. Kumbuka, faith, it is putting your trust in God and having confidence that you will fulfill his promise. Nĩgũkora na ũcamba gũtirĩ na mũthako wĩ bau tondũ gĩkĩrĩ thĩinĩ na nĩ Ngai warĩtie. Magĩkiuga na ũmĩrĩru, ithuĩ Ngai witũ ũrĩa tũtungatagĩra no ahote gũtũhonokia kuma icua-inĩ rĩa mwaki ona kuma moko-inĩ maku we mũthamaki witũ. No Ngai ũyũ ona angĩrega gũtũhonokia rĩ, nũndũ rĩu kiugo gĩkĩ gĩa kwaga kũinamĩra mĩhianano kĩ thĩinĩ, tũtingĩmĩinamĩrĩra mũthamaki. Yo haikuwa rahisi hapa, ni kwenda neema kaliwe hatutaabudu sanamu. Hindi iyo Nebukadinezaru akĩiyũrwo nĩ marakara na agĩtukia gĩthithi gĩake, akĩng'ũrĩka nĩ ũndũ wa Sadraka, Meshaki na Abednego, agĩgĩatha andũ ake mongerere mwaki wakane maita mũgwanja gũkĩra ũrĩa wanakorwo wakorirwo ũrĩ. Wakati tumesimama vizuri na imani yenye tuko nayo ndani ya neno, ndani ya Mungu, wakati tumesimama vizuri, hata ikiwa anje nitakuwa hivi, nitahubiri Yesu, nitakaa kwa Yesu, hata kiwa anje sitaabudu sanamu. Wakati tutakaposimama vizuri, ninakwambia shetani ninajua ataongezea. Sijui kama tumeona ukisimama vizuri vita inaongezeka. Rĩu no nginya ũkorwo aingĩte ya kinyu bau arĩa tukinyĩte bau. Mtu akisimama vizuri na imani yenye ameamini ndani ya Yesu, vita inaongezeka. Sijui kama tumeelewa hivyo. Vita inaongezeka, na kwa hao watatu moto ikaambiwa iongezwe. Rĩu ongererwo maita mũgwa. Rĩu okwa nĩ amwe aitũ arĩa matena mĩriĩ mangĩarĩ mambĩria hapana ta Petro nĩ ũndĩkũ we kaba nyinamĩrĩre neru rĩmwe. Umenye nĩ kũringana na mĩri ĩrĩa wĩnayo kiugo-inĩ kĩanga na Ngai ũyũ, kũringana ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai ũyũ. Jina la Yesu lipewe sifa. Nimekumbuka the late mom wakiwa na baba yangu, nilichelewa na kuamka. Tulikuwa tunaamka mapema sana kuchuna majani, so nilichelewa na kuamka na ilikuwa ni kawaida yangu, singeenda hata wa leo mzee anajua singeamka ikiwa sijaomba. So mimi nikawaambia wacheni niombe, nitaamuka.
Wakaona nimeendelea na kuomba mpaka wakafunja room yangu. Both of them, baba na mama. Nasema baba na mama yangu wakafunja, na wanafunja wakiwa na panga, kila mmoja wao. So mama, wakati mama alienda kuinua mkono wake anikate, na mimi nimelala nikiomba, nikasema nikaomba Mungu aishikilie hiyo panga pale juu mpaka nitakapoamrisha irudi chini. Na mama yangu alikaa hivyo throughout the day. Ikiwa juu hivi hakuweza kunikata. Nasema ni kulingana na imani. Juu nilikuwa nimeona ng'ombe ikifufuka, nilikuwa ninaona watu wakipokea uponyaji. Si hata huyu Mungu wangu ako na weza. Sisemi ya kwamba tulemee wazazi, tafadhali. Ninasema ni kwamba jambo ikija lazima tu practice imani. Jina la Yesu lipewe. Until the time I said in the evening, nikasema sasa mkono irudi chini. Hiyo ni imani. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ninahudumia mtu ambaye ako kwa vita saa hii, anjue mashetani amejua amesimama vizuri, kwa hivyo vita inaendelea na kuongezeka. Na wewe endelea na kusimama vizuri. Jina la Yesu lipewe sifa. Hao watu walisema mfarume takithikiririe ona kuthia atia tu tutinamaga, twinamagĩrĩrwo Ngai. Jina la Yesu tutigarũrũkaga ona kana no gũtwehereria cheo, tunajua tunastahili kuabudu Mungu. Moto ikaongezewa, ikiongerwa maita mugwanja. Mara ngapi? Mara saba. Wacha tusikie, kuna kitu nimeshika pale na tutasomewa na keti tutaisikia, lakini wacha tusikie ni nini ilitokea. Akawa na hasira na moto imeongezewa na wakafungwa. Kuobwa riu, riu ni kuobwa riu, riu maundu makarituba muno, makarituba muno, makarituba muno. Unajua kuna watu hata wanatumiwa na shetani matume maundu maku maritube. Magakikuritubiria muturire, magakuritubiria muturire, magakuritubiria muturire. No ndirenda kuga Ngai arokuo. Sandiraka Ngai aro Sandraka, Meshaki na Abednego wanatufunza siku ya leo kukaa ndani ya imani. What is faith? It is putting your trust in God and having confidence that he will fulfill his promises. Aya matienyenyekaga. Acio matingienyenyeka na matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Jina la Yesu lipewe sifa. Magĩkuohwo, magĩkiohwo, makĩrwo mobe piũ. Kumoa piũ. Na najua ninanenea mtu hapa. Ona rĩu ndĩramwarĩria ũguo no mobe. Obe tu biũ. Mwisho akaambiwa ingizwe kwa shimo hiyo ya moto. Wacha tuone Mungu wetu. Wale ambaye tumekuwa, neno la Mungu limekuwa na mizizi ndani yetu na tunakaa kulingana na hiyo neno, Mungu wetu anafanya nini? Mambo yakiwa mazito, vita iongezeke na tuendelee kuishi ndani ya Yesu, Mungu wetu anatufanyia nini? Wacha tuone vile maandiko yanasema. Yanasema ati nacio ikimathaa ati uguo maikirio magithie gwikio aria mamaikagia, number 1, aria mamaika, aria matumire mamai makihia, aria matumirwo, ndoiga ni aria matumirwo. Unajua kuna wengine wanatumwa. Riu aria othe megũtũmwo kuma riu na aria makoretwo magĩtũmwo mekũninwo nĩ kĩu. Kũu kiu kĩgeranio kĩu nĩkĩo gĩkũmanina. Jina la Yesu lipewe sifa. Atũmwo othe nĩ hingo yao manjigue. Ndoiga nĩ hingo yao manjigue. Nĩ hingo yao atũmwo atĩ thini mũmaikie, thini mũmũtũme gũthire. Acio othe maratũmwo nĩ hingo yao ya gũcinwo nĩ kiu gĩothe mabangĩte. Jina la Yesu lipewe sifa. Acio tũraigua macinirwo nĩ rũrĩmbĩ, ti ona kaũndũ kanene. Kwĩna rũrĩmbĩ Ngai ekũrehe rwa gũcina andũ acio. Jina la Yesu lipewe sifa. Acio mena force from the powers of the darkness. Jina la Yesu lipewe sifa. Nao magĩikũrũka kuo tũthomire atĩrĩrĩ, tũthomire thĩinĩ wa Thaburi 125 atĩ arĩa mehokaga Mwathani mahana kĩ? Mahana ta kĩrĩma gĩa Sayuni ũrĩa gĩtangĩenyenye.
Na ũrĩa irĩma, na ũrĩa Jerusalemu ĩthiũrũrũkĩirio nĩ irĩma, ũguo nĩguo Jehova atũthiũrũrũkĩirie. Ukisoma katika Zakaria utasikia ati Jehova arigicagĩria andũ ake na mwaki, rũthingo rwa mwaki, arĩa mamwĩhokete. So wale ambao wamemtumainia Jehova, ningependa tujue leo, majaribu ni mengi, ni sawa, maovu ni mengi yatakuja, tukae ndani ya Yesu. Tushikilie imani yetu, tujue tumezingirwa na ukuta wa moto. Jina la Yesu lipewe sifa. Baba, ikiwa mwenye ametuzingira ako upande wetu na ako na sisi, tukiingizwa kwa moto anasima moto. Tutiregua kiu. Tuli arigicĩrie nĩ mwaki kuma kwĩ Ngai, mwaki wa Ngai we mwenyewe, we Ngai mwenyewe no tũrigicĩirie. Arĩa twĩhokete ũ, si kila mtu tafadhali, ni arĩa twĩhokete ũ tũrigicagĩrio nĩ mwaki wa Ngai. Koguo na tũngĩikio mwaki-inĩ no tũhoririe mwaki. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana Simba wa Yuda na ndiye mwenye moto anateremka na sisi. Jina la Yesu lipewe sifa. Wacha tusomewe haya maandiko, nilisikia vizuri nikaianote somewhere from 26 Kate na Kiswahili. Niki giekĩkire nĩ maikio rĩu
26.
Mekũu mwaki-inĩ nĩ maharũrũka sawa meohe.
Kisha Nebukadreza akakaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni muje huku. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto. Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya mili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa mili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii.
Amen, amen. Ninafurahishwa na maandiko yale tukimalizia pale 26 mpaka mwisho pale. Tunasoma juu ya moto na tumesikia juu ya moto kwamba ninajua kuna wengi wametutengenezea mambo mabaya, hata wamechimba shimo za aina nyingi, labda ni magonjwa, mateso, ama wamekamata pesa yetu, wamefanya mambo mengi, na usiku na mchana wanajitahidi kufanya hivyo ili wamalize imani yetu. Unajua lengo lao ni kumaliza kenye tuko nacho. Lengo lao wenye wanatupiga ni kumaliza imani yako. Waone kama utatoka kwa Yesu. Waone kama utaachilia huyu Yesu unaongea juu yake. Ninaongea na Shadraka, Meshaki na Abednego walio kati yetu. Ukiendelea kushikilia imani na upractice kenye Jehova amekufunza, basi hata ukiingizwa kwa shimo, nasema iliyo na mateso, iliyo na magonjwa, iwe ni ya poverty, iwe ni ya madeni, iwe ni ya matusi, Mungu wa Israeli atakutoa kule, maana yeye ni Mungu. Wenye walikupeleka kule na wakaambiwa, wakashuhudia wakiona ukiingia huko, wao wenyewe ndio wataitwa waone ukitokea ukiwa shujaa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Watasundia wote, kujeni muone Mungu wa huyu mtu. Bora wewe usimame vizuri. Ndugakane Ngai, ndugakane Ngai.
Amen.
Hivi karibuni unaondolewa huko.
Amen.
Eni muthamaki Ngai ni ekuga uma riu.
Nĩguo.
Mahinda ma kuma nĩ makinyu.
Amen.
Mahinda ma kuma marima-inĩ nĩ makinyu.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Na ni yeye mwenyewe ataitana. Etane oige Kamau ũrokuo no ũrahĩa.
Eh.
Ũrokuo na akiangalia anaona ukisaidiwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Na mtu apate hiyo neema, mtu apate hiyo neema, mtu apate hiyo neema, mtu apate hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Natangaza watu wa Mungu tupokee hiyo neema.
Amen.
Kwina andu kahinda gate kunene, kwina andu kahinda tukumerorera makiuma kuma rima-inĩ.
Nĩguo.
Tukimwerorera na ona moima kuo, their life will never be the same again.
Yes, Lord. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Yes, Lord.
Maana Jehovah God will establish them.
Amen.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, Sandra kana Meshaki na Abednego, wĩyũmĩrĩriei kamũrathondekwa.
Yes, Lord. Nĩguo. Amen.
Kamũrathondekwa.
Amen.
Mumĩre mwĩ kĩndũ kĩnene.
Amen.
Mumĩre mwĩ promoted.
Amen.
Mumĩre kũndũ mũtagakinyĩrĩrĩka.
Amen.
Watu watasangilia na kusema ya kwamba Mungu wa fulani hakika ni Mungu.
Nĩguo.
Sandiraka, Meseki na Abednego marega kũinamĩrĩra mĩhianano, maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia, maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia. Ndĩmũgũre, ndĩmũgũre, niĩ ndĩmũithe,
Ndĩmoithe hanene.
Arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra niĩ.
Arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra.
Tuge ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame.
Ndĩmoithe,
Ndĩmoithe hanene. Oi, arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra ngwĩre.
Arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra.
Aya ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame.
Ndĩmoithe, hanene.
Ndĩmoithe Ai, arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra niĩ.
Arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra.
Ah. Nimewahi jaribiwa mara nyingi kumalizwa, lakini wanaonijaribu tuketi, wanaonijaribu kunimaliza, wakingojea niishe, wanaona nikiinuliwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Bora usimame vizuri kwa Mungu. Ndugakoragwo ati kuguru kumwe kwa Ngai kuu kungi kwĩ nja. We, akorwo nĩ Ngai nĩ Ngai. Eni. Akorwo nĩ Ngai tũratungatĩra, reke atuĩke Ngai. Ona twaikio mwaki-inĩ, Mwathani nĩ agaturuta kuo. Rĩu mwaki nĩguo tũkũhoya neema, nũndũ rĩu mwaki ti wa itherũ. Kwĩ ũndũ ũngĩroria na metho wone, we, mwaki nĩ wongererwa. Uge niĩ ndĩ mwĩkari gũkũ rĩ. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wacha nihudumie wake, nasema wake wenye wako kati yetu, waume wako kati yetu, kwĩ hĩndĩ mwaki ũngĩongere Ndũgoce nguo, ndũgoce nguo.
Ũngĩongererwo.
Akorwo nĩ Mwathani waugire nĩ gwaku, nĩ gwaku. Jina la Yesu. Jina la Yesu lipewe sifa. Unasema usichukue nguo. Siku moja usikae kule ati kwa barabara, unakaa huko mpaka moto ishe. Nginya Ngai atũmane. Mwathani aragĩkũrũka nawe. Mwaki ũguo wĩ mũnene, nake Ngai witũ nĩguo ekũrũkagia ũtoria.
Nĩguo.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu si wakati wa kuondokea kwako ati vita zimekuwa kubwa, ati watu wananionea, anga watu wanipendi, anga watu wanifanyi. Ni ukae huko na miguu miwili. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Maana after every success kuna mtihani. No nginya muhĩtũke igeranio.
Nĩguo.
No nginya.
Amen.
Akorwo nĩ Jehova weranĩire, akorwo nĩ Jehova warekereirie, lazima tupite mitihani.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ni nini kitatusaidia kupita hii mitihani? Ni kwamba neno la Mungu liwe na mizizi ndani yetu.
Amen.
Mizizi yanje tukubali kuwa tunakula neno la Mungu. Twaima gũkũ twĩririkanie kiugo kiu gĩkugaga atĩa. Twĩririkaniei, twĩririkaniei. Ona korwo ũtoĩ kũthoma ndwĩre mũndũ akwandĩkĩre, wakinya na guka mwĩra ta ndomera maandĩko aya nĩ mathomagwo atĩa nĩ pastor.
Nĩ tũgũthiĩra magerio-inĩ maingĩ mũno, no tũtikaume kwa Ngai, tũtikaume kwa Ngai. Ngai witũ nĩwe wĩna hinya na nĩwe wĩna kiugo kĩa mũthia thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ.
Amen.
Ikiwa tutakuwa na mizizi ndani ya neno, basi tulisikia nikimalizia na the band resort Matthew, tucoke o harĩa twambĩrĩirie Matthew 13 20 21, niyo band resort, good resort. Nĩ twaigua kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkũtherema, nĩ tũkũpromotwo, nĩ tũkũgitĩrwo, tukahoragia nginya mĩaki twaikũrũkio kuu kwĩna mathĩna makathira, makaga gũtũhutia, tondũ tũgekũrũkaga na mwaki wa Ngai. Matthew 13 20 21, namalizia pale 13 13 20 21 2021. Nacio mbegũ iria ciagũire mahiga-inĩ ihana ta andũ arĩa maiguaga ũhoro na o rĩmwe makawamũkĩra na gĩkeno, no matiũnyitaga hĩndĩ ndaya. Sikia, tumenyerere hau, matiũnyitaga hĩndĩ ĩndĩ ndũkoragwo ũrũmĩte, ũrũmĩte nĩguo mĩri rĩu thĩinĩ wao. Na ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa mathĩnio kana manyarirwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, maũtirĩkaga o narua. Hiyo ndio mbaya, hiyo ndio kabisa ni mbaya zaidi, kwamba wale ambayo wanasikia neno na wanaichukua kwa haraka na wanakosa kuenda na hiyo neno kwa muda mrefu. Riu matirarĩ practice, matirakiririkana nime makiuga amen, tukoima mwaki-inĩ, kamwaki ũke rũciũ we. We mwaki nũgũka kiumia gĩkĩ kiumagĩrĩria ũguo muga amen, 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 nitatolewa kwa moto, amen. Ujue moto, ujue venye tumeimba ndi mugure, ndi mugure, noguo kaina kona wĩ kũu mwaki kiumia gĩkĩ. Wiki hii ikija, tafadhali uimbe hivyo, ujue Mungu wetu ni moto. Tujue Mungu wetu ni moto. Nitateremka kwa moto na Mungu wetu ni moto. Kwa hivyo moto yenye niko naye itasima hiyo ingine. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo kutakuwa na moto, nĩgũgũgĩaka na mwaki, tumenye ũguo nĩgũgwaka na mwaki. No tũrũgame na Ngai. Mwaki ũrĩa twĩ naguo ũthimaga mĩaki ĩngĩ. Hallelujah. Basi ikiwa neno haitakuwa na mizizi, tafadhali, na ndio sasa hofu yangu kwamba umeishika leo na itaenda 2 to 3 weeks. Mweri wathira kĩgeranio gĩũke, nwamenya rĩu nũgũkĩremwa. Nĩgũkũragia ng'ania kokoragwa kũ kũhĩngĩka ũguo nĩ kũhĩngĩ kana ũkabingĩrwo tũtĩ au gũkũ kanitha, ũkabingwa nĩ mũndũ nũ kwĩ andũ kwaca makwa mathagathagĩtwo nĩ ngoma kũbinga arĩa angĩ mbere ya atume acio tũmemenyerere mũno, no nginya twĩtie mwaki ũyũ. Wakileta maneno ya kutukwaza yanachomwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Na tukumbuke leo nikimalizia kwamba tumezingirwa na nini? Na ukuta wa moto, na ndiye Mungu mwenyewe. Naomba tusimame. Eli wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, Eli wamtumainio Bwana watapata baraka. Vijana wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, vijana wamtumainio Bwana watapata. Awa mama wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana. Watapata baraka. Watapata amani.
Watu wawili watatu, maana tumesikia neno la Mungu. Wewe unajua udhaifu wako uko area gani? Labda ni kupokea neno la Mungu unaenda nayo kwa muda mfupi, ama wakati umejaribiwa unaachilia hiyo neno, maana neno haina mizizi, ama ni kwamba haumtumaini Mungu, ndwihokaga Ngai, nduhotaga kwihoka Ngai fully, na niguo wĩtĩkio rĩu. Maana tumeona machache kwa hiyo text ndio obstacle, the major ikiwa not rooted in the word of God. Sijui ni uko area gani, wĩrie ĩrĩkũ nĩgetha kĩgeranio gĩoka ndũkagwe. Mwingine anaomba, anaona imani yake inayumba yumba, angependa neema. Mitihani ikija apate neema ya kupita mitihani. Uko area gani? Wewe ndiye unajijua na ungependa maombi, uinue mkono wako juu. Inua mkono wako juu pamoja nami. Asante Mfalme, maana tumeinua mikono yetu juu. Unatuelewa zaidi, unatujua zaidi, unatujua na majina yetu, unatujua na udhaifu wetu. Unatuelewa Baba, unajua kwenye tuko na weaknesses. We are not 100% perfect, Lord, on the side of faith. All of us, including me, we pray for your grace to come upon us, Lord. Tuomba utuwezeze Baba. Ninajua mambo mengine tunakutana nayo kila siku ni very painful, ni very painful Jehovah. Imetusonga mpaka imani yetu inaendelea ikiisha every day, every day. We are praying that you may renew our faith, you may renew us, Lord. We are praying for the renewal from above. Tweruhie Ngai, tweruhie Mwathani, twahoya weruhie wĩtĩkio witũ rĩngĩ Jehova, tusaidie Jehova kukutumainia kwa kila jambo. Naona mahali tunaishi sisi wake kwamba tumelose hope na turona haha tena ũtũũro. Naona mume naye mwingine amelose hope, naona akona haha tena ũtũũro. Kwenye tunafanyia kazi tumelose hope na tunaona hapa hatuwezi tukaendelea tena. Twaomba Mungu wangu ukarevive area hiyo tena, irevive tena, irevive Jehova, renew it Lord. Tunaomba neema yako katika hiyo area katika jina la Yesu Kristo. Upande wa kusikia neno na kuenda nayo kwa muda mrefu na kupractice, nayo imekuwa ni shida kwetu Baba wa mbinguni, maana inasongwa na mambo yenye tunakutana nayo kila siku Jehova, mpaka tukifika the following Sunday hatukumbuki kwenye tulisoma. Baba, twaomba neema, twaomba ukaguse mawazo yetu, kusa akili zetu, tukaweze kuelewa neno lako na kuliweka ndani yetu na kulipractice, maana wewe ndiye una uwezo wa kufanya hivyo Mungu wangu, maana by our own tumejaribu na tumeshindwa. Kwa hivyo tumeinua mikono mbele yako tukikwambia tumeshindwa, tumeshindwa, tusaidie Mungu wa Israeli. Mara nyingi tunakuaibisha Baba, wale wanjajuana na wewe bado hawajakuona ndani yetu Mungu wangu, maana imani yetu na yao ni the same, hawajakuona ndani yetu Mfalme. Tazama Shadraka na Meshaki na Abednego walifanya Babylonians wote, the leaders wote pamoja na mfalme wakujue kwamba wewe ni Mungu uishie milele, Mungu ambaye anazima moto. Asante Mfalme, naomba utusaidie Mungu wangu. Shadraka na Meshaki na Abednego wenye wako kati yetu wanajaribiwa wakati kama huu, Yesu naomba ukawasaidie kusimama na imani. Ninaomba ukawasaidie Baba, wasicompromise at all. Wasaidie Mungu wa Israeli, tusaidie Baba, tusaidie. Ninajua kuna wengi wananisikiza Jehova na watanisikiza after this. They have already compromised God. I'm praying that you may cleanse them, forgive them Lord, restore them back to you in the mighty name of Jesus Christ. Inua imani yao Yesu, inua imani yao tena, warejeshe kwako Jehova. The backsliders that we have Lord, naomba Yesu ukawarejeshe kwako tena. Kuwa pamoja nasi Baba, ninaomba ukafikie kila mmoja wetu, ukatakumbuka tena, ukatuinue tena Mungu wa Israeli, ukatusaidie Mungu wa Israeli, ili tukaweze kuvumilia kwa kila jambo na kusimama na kenye tumeamini, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.